Thank you very much. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Mimi kama speaker naitwa Festus Barasa. Mimi si msemaji sana, lakini na huzuni. Nina kilio kwamba Kenya hii demokrasia imekosekana. Kundi la kulinda mwananchi walikuja na strategy kwamba wao ndo Sifuna, na watu wa two term wamekuja na yao ya kuchora tattoo kwa matiti. Lakini nyinyi mnachukua, mnaweka hasira, mnaweka siasa kwa roho, mmeanza kuwa wanawake. Na bado mimi nataka niwaambie watu wa Linda Ground ama Linda Mwananchi, very soon mtapata tattoo sehemu nyeti. Itapita hiyo kitu yako ipite kwa sura ya William ndio ikufikie. Sina mengi. Nataka kumkaribisha waziri wa Bunge la Mwananchi, Mheshimiwa Orata. Karibu.
Thank you. Asante sana. Mimi nina machache. Nitaanza na la kwanza. La kwanza, mimi nataka kupeana zara zangu za rambirambi ama shukrani kwa timu ya Ingwe FC. Ingwe FC mliwin, lakini kuna mahali mlituaibisha. Mashabiki wa Ingwe wakati walikuwa mpira ilikuwa Mumias Complex asubuhi hapa Kakamega, mashabiki wa Ingwe walikuwa Columbus wakikula vizuri, lakini wachezaji wa Ingwe walikuwa nyuma ya Kurudi
Blue Post.
kwa Blue Post. Yaani mashabiki wanakula vizuri kuliko wachezaji.
Management.
Mimi nataka kuomba management ya Ingwe FC, tafadhali muangalie hawa vijana wetu ambao wametuletea ushindi. Blue Post hapa nyuma ya Kurudi, sio hako, sio ka hoteli kwa wachezaji wa Ingwe kwenda kukula hapo ndani. Hiyo nayo mlituaibisha.
Hii ni machokora.
Hiyo ni hoteli ya machokora. Alafu wachezaji wa Ingwe FC wanaenda pale Blue Post kukula
Supu chapati.
supu chapati. Surely. Jambo la pili kwa mpira bado. Baba Raila Amolo Odinga, mahali popote ambapo uko, mahali popote ambapo uko Baba Raila Amolo Odinga, sisi kama wanasenali, ukiwa kiongozi wetu, Mheshimiwa Baba, ulale mahali pema peponi, ushindi tumeuchukua. Arsenali, Mheshimiwa, nakupa ripoti, ushindi tuliuchukua. How I wish Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga ungekuwa ukaona jinsi tulivyobeba kikombe huu mwaka. Jambo lingine, nataka kutuma ujumbe wangu kwa Mheshimiwa Osoro. Mheshimiwa Osoro, tulikuonyesha sisi kama wana one term, tulikuonyesha ya kwamba bado hujatosha mboga. Na Mheshimiwa Osoro, tulikuwa kwenu Kisii, ulishindwa kitu chochote cha kutuambia. Mheshimiwa Osoro, mimi nataka ujicheki vizuri. Na kule Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka, tafadhali baba, shika mkono kwa Mheshimiwa Richard Onyonka akuwe gavana wa jimbo la Kisii 2027. Kabla niendelee, nimkaribishe mwenzangu pia nene mawili ninaporudi.
Mwarla Mloji. Karibu wewe.
Bunge Power.
Sawa.
Kwa majina ni Webo Mtumbaya. Ni hayo tumeanza sasa. Mimi kitu nataka kusema, hii kaunti yetu ya Kakamega hii, kuna maaskari wa kaunti wanafanyia ufisadi hapa hapa kwa KTA Murokadeni.
Kwani huwezi tukotea?
Wanangoja pale vijana pikipiki, vijana pikipiki pale wanaoshika, wamefungua ofisi yao pale kwa mti pale.
Oh, wanaotokolonja wenyene. Oh. Ha.
Wanaoshika pale, wanaleta wanakatia pesa pa. Sijui hiyo pesa inaendanga wapi. Nauliza mkubwa wa security ya Barasa hii, aangalie hao maskari watu kama watano hivi. Wanaumiza vijana sana. Kijana anatoka pengine kwa huko ameng'ana, mafuta kwa bei kali, akishukisha mteja tu hivi washashika. Wanaleta hapa msitu, hawapelekangi kwa ofisi ya pikipiki. Hao watu nataka kupiga transfer, Wapelekwe na Bakolo. Wakileta ujinga huko warogewe huko wakufie huko waende kwao wazikwe kwao huko. Ukumbavu atoe town ya Kakamega. Hiyo ndio kitu ameambia Barasa na jeshi lake lote achunguze hao watu wanakaa KTA ya Mrokaden. Wanachukulianga pesa hapa kwa miti hapa. Fungua ofisi yao pale, ofisi Bonoko. Naonanga tu. Na nimepiga picha wote tayari. Na chuma chao kimotoni. Wasiporekebika tutarekebisha. Ni hayo tu.
Asante sana Bwana Webo.
Ukaribisheni. Bwana rulai wingira mufindu vyokoruwe.
Najikaribisha mwenyewe. Kwa majina mimi naitwa Shirako. Mimi ndio president wa bunge hili. Nataka kuzungumzia police brutality in Kenya and particularly in Western region. Bwana Speaker, Kasongo amekuwa kule Tanzania kama ameenda kufanya benchmarking. Na Mama Suluhu akamwambia hata vijana wapige mijeledi. Kutoka kule, Bwana Speaker, kumekuwa na maandamano ya fuel prices. Watu wanaandamana, bei ya mafuta imepanda. Hakuna vile Kasongo wewe utatoka hapa uende sijui ni wapi kule Pakistan ama sijui ni Katistan, alafu maaskari wako wana shoot aimlessly. Kasongo, askari wako hapa Kakamega County wameua kijana wa tuktuk, kijana wa sigalagala, kijana ambaye anajitafutia school fees mwenyewe, kijana mwenye ile familia ilikuwa inamuona kama tegemeo. Mnaua kijana kwa sababu alipatikana kwa maandamano. Mimi nataka kuuliza OCS hapa Kakamega na OCPD. Huyu kijana anaitwa Mwala, mtu mfupi, anatoshana hivi. How comes mlishoot huyu kijana kwa kichwa? Inamaanisha yule askari ali aim. It was not a stray bullet. Kwa sababu mimi najua Bwana Speaker, risasi inatembea kwa straight line. Na kama huyu askari ali aim kupiga huyu mtoto bunduki na kumuua, ali aim akainama hivi hivi. Hata alipiga magoti chini. Sasa tunataka kuambia IG Kanja na tunataka kuambia Murkomen. Nataka kuambia OCS na OCPD hapa Kakamega. It will not be business as usual.
Maandamano mpaka bandu bakwe.
Lazima tutaandamana.
Na watu lazima watakufa.
Na lazima watu watakufa, hata tukiwemo mimi tuko tayari kukufa.
Sio rahisi ta.
Mna harass watu wa tuktuk hii town. Vijana wamefungwa hapa Kakamega prison, vijana wa tuktuk kwa sababu ya obstruction, kwa sababu ya traffic offenses wamefungwa hapa. Vijana wa tuktuk. Hawa vijana mmoja wa tuktuk mnawashika kila wakati hapa hivi. Mumeweka watu hapa magoons wenye sio maaskari. Wanashika vijana wa tuktuk ovyo ovyo wakiwaletea huko, either muwachaji pesa ama muwafunge. Kwani mimi nauliza hapa Kakamega vijana wa tuktuk walikuja kutafutia maaskari, walikuja kutafutia serikali? Alafu mimi nataka kufurahia kitu moja. Unajua mimi ni mtu wa one term na mimi ndo Sifuna.
Wanapirira.
Nataka kusema kitu moja Bwana Spika, nataka umsikie. Unajua sio kucheka, lakini unaona ile risasi ambayo iliua kijana Mwala. Hiyo risasi iligonga ikatokea huku. Na ikapiga kijana mmoja kwa kifua na ikakwamilia kwa roho. Huyu kijana ako referral saa hii huko Moi Teaching and Referral General Hospital. Na baba yake huyu kijana ni mtu wa two term. Die hard wa two term. Ndio mimi nakwambia Wakenya, unaona hii risasi ya Ruto haijui one term ama two term. Huyu mzee ambaye anafanya bodaboda hapa town, anasimama hapa Superloaf. Kijana yake amepigwa risasi na watu wa Kasongo, ako referral saa hii. Kasongo ametoka kumasajiwa na wanawake huko kwa nini kwa ndege huko. Amekuja kutembelea kijana yako. Sasa wewe useme two term, useme sijui ni nini, lakini risasi ikikuja inakula wewe. Bei ya fuel ikipanda ina affect wewe. So before you say two term, just know that Kasongo does not care about you.
Kabla tukaribishe wanabunge wengine, wale viongozi ambao ama wale magunzi ambao waliua yule mama alikuwa na tattoo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto hapa, nataka kuambia ya kwamba mjipange kuua watu wengine zaidi ya milioni 1. Manake tumetenga sisi watu wenye tunajua penye tunaelekea. Tumetenga wanawake kama zaidi ya milioni 1 ambao wanaenda kuchora tattoo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto sehemu nyeti. Na kila mwanaume utakuwa unapita kwa sura ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sehemu nyeti ndio uingie. Kwa matiti tutachora hiyo picha ya Mheshimiwa William Samoei Ruto mpaka kwa matiti. Mwanaume yoyote wewe liguni, ukishaua yule mwanamke Ukirudi nyumbani unapata mke wako nimechora tatu kwa titi lenye utashika na ukiingiza sehemu nyeti ambayo iko na sura ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa nini?
Thank you very much. Wale wa Linda Mwananchi wanasema wananchi wauawe kwa sababu wanatetea William Ruto. Wananchi wa tutam wakiuawa hawaongei kitu. Yule mama angelikuwa ni walinda mwananchi, kungekuwa kukaliki. Hii nchi na demokrasia bwana. Hamwezi kudhani kwamba William Ruto ni mtu ambaye ako na wafuasi na ako na watu ambao wanamsupport. Nyinyi mmezaliwa tu juzi hapa mnaanza kusema hapa linda mwananchi. Mnalinda mwananchi na njaa. Timu ambayo haieleweki. Mnasema rais ameenda nje. Mnataka rais aende nje kwa tuktuk. Eti kwa sababu amepanda private jet mnalia. Aende na tuktuk. Mwache umbwaki ni bwana. Sisi watu ambao tunasupport two term, tunajua mahali tunaenda. Na mimi nataka niambie watu wa two term. Mkisikia wanasema Ruto must go, wanasema Ruto lazima aende tamu ya pili. Kwa sababu wao wanatafuta, sisi tumeshika. Ni kama Arsenal imetafuta Premier League for 20 years, lakini after all imepata. Sasa hao wakisema Ruto must go, my friend, msikuwe na wasiwasi. Ni watu ambao wamechanganyikiwa, hawana plan.
Bwana Spika, wewe kuwa na mada moja.
Wacha nizungumze.
Bwana ulira bwana.
Huwezi ongea mambo ya mpira, unaongea mambo ya two term, unaongea mambo ya Ruto
Sasa si ni example.
Mimi sijakupinga.
within 1 minute. Bwana Spika, tunaenda na mada. Mada yako ni gani?
Even
Hakuna.
Kama unataka kudiscuss mambo ya EPL, discuss EPL.
Sasa mada. Sasa
Kama unataka kudiscuss mambo ya Ruto kwenda nje kutumia 5 million per
order.
bwana ulira bwana.
hour, ongea mambo ya 5 million per hour.
Even within 1
Hii bunge
Bwana wakhabola na makhuwa,
second.
tunaenda na mada.
bwana wakhabola na makhuwa 200.
Tunaenda na mada. Mimi
Mata gani?
Wakhabola na makhuwa 200
nimeongea nini?
Mimi siongei mambo ya
upinjire ni huyu.
200 yani mbona kwa kenga?
Ah, hakuna bwana. Wewe
Hakuna.
Umeona?
wakhabola na makhuwa 200.
Bwana, huwezi ongea mada tano
Upinjire ni huyu.
Two term.
kwa 1 minute.
Unataka example kama Man U.
Wewe unaongea mambo ya EPL, unaongea mambo ya wazungu, maliza.
Unaona Manchester?
Ya pili unaongea mambo ya huyu mwanamke amechomwa, unaongeza hapo ndani. Ya tatu unaongea mambo ya Kasongo ya kwenda sijui
No.
Umeona paka ni wa
No
wapi, unaongeza hapo
Chelsea.
Man U.
ndani. Wewe ongea mada baada ya nyingine.
No Man U. Sasa tukibeba
Wewe ni wa Chelsea.
Sasa mlibeba kikombe
kikombe sisi kama watu wa Arsenal inakuhusu
Huyu ni wa
mkapeleka wapi?
wapi?
Chelsea.
Hakuna.
Huyu ni wa Chelsea.
Bwana bola makhwa ko.
Wacha mimi niongee.
Ah, kuna mimi ndo naongea. Wewe kama Chelsea enda ucheze ligi moja, wachana watu wa Arsenal. Sisi tuna hata umenirudisha kwa Arsenal, siko nataka kuongea. Arsenal na wa congratulate kwa kubeba Premier League. Mimi kama mwana Manchester sina chuki kama watu wa Chelsea hapa. Wanalia, wana huzuni, yaani watu walinda ground.
Na baba ufufuke.
Mna shida.
Wacha watu wa Arsenal na watu walinda ground. Mimi nataka niseme, mimi nazungumzia maneno ambayo yana affect maisha ya Wakenya.
Baba ufufuke, tumebeba ligi.
Sijui mambo ya Arsenal, mambo ya
Hata Arsenal ina affect wa Kenya bwana.
Inajua ina perfect.
Chelsea, mambo ya Manchester.
Wewe hujaona watu
Ina affect wa Kenya.
Mimi naongelea mambo ya Gor Mahia, naongea mambo ya AFC, naongea mambo ya Harambee Stars,
wakiuawa nini?
Ome.
naongelea mambo ya Shabana FC.
Omerekana.
Bwana Speaker,
Timu za Kenya.
Omere.
naongea mambo ambayo ina affect wa Kenya na watu wa Kakamega.
Hata ya Liverpool tu affect.
Juzi mimi nimekuwa kule Mumias West, Bwana Speaker. Nikaongea na vijana ambao wamepigwa, watu wa vijana wa bodaboda ambao wamepigwa na wahuni wakati walikuwa wameenda kuzika Daktari Obwaka. Na mimi nilisema kuwa kitendo kile hakikuwa kizuri, kwa sababu vijana wetu wale ni vijana wetu, mandugu zangu wenyewe tumesoma nao, wamepigwa mijeledi pale kwa sababu wamesema ni one term. We are in a democratic country. Na mimi kitu ambacho mimi naweza nikasema, baada ya mimi kuzungumza na wale vijana, nikatoa ka press statement kangu pale, kuna viongozi ambao wameanza kwenda pale wakizungumza na wale vijana, kuwapea pole, kuambia kuwa politics should not get to that point. Sasa mimi nataka kuaddress Fernandes Barasa ambaye ni governor wa Kakamega. Fernandes Barasa, watu hawajafurahia kutokana na kile kitendo ambacho kilitendeka kule Buru, Mumias West, kwa sababu vijana walipigwa, wanauguza majeraha, pikipiki zilivunjwa. Mimi naomba Fernandes Barasa, tengeneza uhusiano na watu wa Mumias West. Ikiwezekana tafuta nafasi, you personally, naenda pale, kama ni kesho, kesho kutwa, ongea na vijana wa Mumias West.
Watu wapigwe.
Kama ni msamaha kwa niaba ya mtu ama kwa niaba yako, waombe msamaha, zungumza na wao, uambie kuwa if anything happened wrong, it can be made right.
Thank you.
Kwa sababu gani nasema hivi, Bwana Spika? Tayari kuna matanga kule Matungu. Mama ya huyu MCA wa Koyonza anaitwa nani? Donald Okumu alikufa. Tayari watu wameingia uoga. Wanaona kuwa siku ya mazishi Watu watapigwa mijeledi.
Bandu bakukwe.
Watu watapigwa na magoons.
Bandu bakukwe.
Iwapo utaenda pale uongee na watu wa Mumias West na uambie kuwa goonism itaisha Kakamega, watu wanataka kuona kuwa siku ya mazishi ya mama ya Donald Okumu MCA Koyonzo kusikwe na vita. Whether ni wewe uta-attend kama governor, whether ni Mama Elsie ata-attend, whether ni senator anaitwa nani, Khalwale ata-attend. Hatutaki kuona watu wa Matungu Koyonzo Ward wakipigwa.
Thank you.
Bwana khabala.
Kama hawatapigwa, then tutajua kuwa ile msamaha ambao utakuwa umeomba watu wa Mumias West
Order.
itakuwa imefanya kazi.
Leo mpaka nashikia Mheshimiwa Barasa nguo. Kwa nini? Nyinyi watu wa Mumias West, wakati watu wako katika matanga, sidhani kama wale vijana walipigwa walikuwa wa amani. Nyinyi mkikuja kwa matanga kuleta furugu, mpigwe tu. Pigweni.
Watu hawakupigwa kwa matanga bwana, watu walipigwa kwa senta.
Pigweni.
Kwani matanga ilikuwa kwa nini? Kwa soko?
Nyinyi wakati convoy inatoka
Hata kwa miwa.
Ona huyu.
kule, mumepanga mawe kwa
Pigweni.
Ah, kwenda.
barabara, mnaanza kulinga convoy mawe. What do you expect?
Hakuna. Wewe mtu wa Barasa toka hapa.
Pigweni tu.
Hakuna. Hakuna.
Mimi naomba hiyo matanga yenye nini Koyonzo kule tena
Watu wapigwe.
tena watu nini vijana pangeni mawe kwa barabara mupigwe tena.
Ah, katana hiyo, katana huko bua ongea yako hiyo maneno.
Hakuna watu kupigwa, tunataka amani.
Exactly.
Sasa wao ndo wanapiga. Mbona wasipigwe?
Wenye wanapigwa pigwe tu, lakini sasa sisi tunataka amani. Wewe kama unataka kupigwa sawa, pia wewe utapigwa tu.
Nakuja tupige saa hii.
Lakini sisi tunataka tukienda kwa hiyo matanga, S Mwanda atakuwepo, Boni Khalwale atakuwepo,
Amani. Hata kileo.
atakuwepo. Basi tunaongea wote kama sisi sasa mashauri wa huko, tunasema amani ikue, hakuna kupigwa.
Kakamega County. Asante.
Bunge power.
Asante sana.
Power.
Power.
Watu wakienda nini wapigwe tu.
Mimi nasema hivi kwa sababu magunzi wamejifanya wanaweza. Watu wapigwe zaidi. Kwanza hiyo matanga watu wapigwe, magunzi wapigwe, wengine wakufia hapo. Haiwezekana wanasiasa wanatumia magoons eti wapate popularity. Eti wanatuma vijana kama 50 eti endeni mpinge fulani, endeni mrushe mawe. Hao watu wapigwe. Hii hakuna kitu, hata kama watapigwa kwa miwa, watapigwa kwa matanga ama kwa stage. As long as magoons wamekosa wapigwe bwana.
Wako involved. Wapigwe.
Mnatuambia nini eti watu wasipigwe? Na hakuna mtu Barasa amepiga.
Watu wasipigwe.
Hakuna mtu Barasa amepiga. Magoons wenyewe wanakutana, magoons wa timu A na timu B wanauana.
Na B. Na wanapigana.
Wanapigana sasa.
Sasa hapo Barasa amepigia wapi?
Ah, Bwana Spika, mimi sitakubali watu wa Mumias East kuzungumzia watu wangu wa Mumias West ambao ni mandugu zangu.
Wapigwe bwana.
Wale watu hawakuchokoza mtu. Nyinyi hamujaelewa nini kilitendeka.
Na walipigwa kwa nini?
Ulikuwepo.
The only mistake ya wale watu ilikuwa ni kusema one term. Na sisi tunasema kidemokrasia, kila mtu ako na right ya kusema one term ama two term.
Mbona mnaua watu tamu?
Hakuna mtu wa two term ambaye ameuliwa, Bwana Spika.
Huyo mama ameuliwa Nairobi.
Huyu mama akizungumza akiwa pale kwenye hospital on her deathbed kule Kenyatta National Hospital. Huyu mama alisema vizuri kuwa wale wahuni watatu walikuwa wamevaa mask, walimuitisha pesa. Hawakumuuliza mambo ya tattoo ya Ruto. Walimwambia tu vizuri, ile pesa ambayo Ruto amekupatia na sisi tugawie, tutumie kwa M-Pesa ama tupee cash. Na wale watu akawaambia yeye hana pesa, hajapewa pesa yoyote. Na ukweli Bwana Spika ni kwamba huyu mwanamke alihadadiwa, she was duped, alidanganywa na watu wa two term. Huyu Tumbili amekutana na huyu mwanamke Kencom kwa barabara huko kwa streets huko. Huyu mwanamke hakuenda State House. Huyu mwanamke hakukutana na Kasongo. Huyu mwanamke hakukutana na Dennis Itumbi. Kitu cha ambacho kilifanyika ni kuwa Ruto ama team Ruto walikuwa wana clout chase na huyu mwanamke, wakajifanya ni kama wamempea pesa na hakupewa shilingi. Sasa mimi naambia watu wa two term, kabla useme two term, hakikisha uko na pesa. Kwa sababu majambazi wakikufikia, wakikuitisha pesa na hauna, utauliwa.
Haona magunzo wanta.
And saa hizi DCI wamesema kuwa wame rule out mambo ya siasa. It was a love triangle.
La.
Na mimi nataka kusema hivi Bwana Speaker, if it was a love triangle, na huyu mwanamke alikuwa ameweka tattoo ya Ruto, watu ambao wanafaa kuchunguza, watu wa kwanza William Samoei Ruto, mtu wa pili Rachel Ruto, mtu wa tatu boyfriend wa huyu mwanamke, mtu wa nne
Sasa
Bernard
baby daddy wa huyu mwanamke, mtu wa tano mubaba wa huyu mwanamke.
Kirako.
wa sita ni wewe.
Wa sita, mimi siwezi nikatongoza mtu wa two term.
Wa sita ni wewe. Wewe pia unahusika. Unahusika.
So Bwana Spika, Bwana Spika, najua muuaji kwa sababu DCI wamesema it was a love triangle.
Mbona wewe unajua muuaji? Kwa nini unajua muuaji?
Love triangle inahusisha William Ruto, Rachel Ruto, ule jamaa mwenye alikuwa anatongoza huyu mwanamke, baba wake, baba ya mtoto wake na baba ya baba ya mtoto wake. So msiseme kuwa watu wa one term ndio wamechoma huyu mwanamke.
Bunge power. Bunge power.
Hawa watu wa power, bunge power. Hawa watu ambao waliua mwanamke hawakuitisha kitu yoyote, waliitisha pesa ya Kasongo. Na mimi naambia watu kila siku, hata kesho yako nawaambia pesa ya William Ruto ni pesa ya damu. Ukikula pesa ya William Ruto, kuwa tayari hata wewe kukufa, kuuliwa ama kuua mtu.
Thank you very much.
Na umeona vizuri huyu mwanamke anaitwa nani? Rachel sijui Wandeto. Saa hizi ni marehemu kwa sababu alikula pesa ya damu. Alifanywa shopping ya 5000 kule Quickmart. Tumbili, tumbili, tumbili.
Wewe ulikuwa hakuna bwana. Ah.
Umetoa huyu mwanamke kafara.
Hapana bwana.
Tumbili, mumetoa huyu mwanamke kafara.
Hamtatanganyishia marehemu bwana.
Tena ni kafara.
Hamtatanganyishia marehemu.
Ani ni kafara.
Wacha tukule pesa ya damu kwa sababu yao ya asali hakuna. Pesa ya Rigathi Gachagua ya asali iko wapi? Tutakula hiyo ya damu bwana. Na kuanzia leo sisi tumesema wanawake wote wa two term ni tattoo kuanzia kwa matiti kusonga hapo katikati ya tumbo, hapo chini kwa mapacha mpaka matako.
Mpaka sehemu nyeti
Ukichungulia hivi ni kichwa ya William Ruto. Hakuna mahali mtahepa. Two term mpaka mwisho.
kabisa.
Bwana Spika, nataka kukuuliza swali. Wewe,
Bwana wakakhola zaidi.
Bwana kakhola zaidi bwana.
nataka kuuliza, hapana, hapana, hapana. Mimi nataka
Wakhaloma zaidi.
Uliza.
kuuliza Bwana Spika. Huyu mwanamke anaitwa Rachel Wandeto.
Chunga
Wewe unapenda William Samoei Ruto kushinda Rachel Ruto ambaye amezalia Ruto watoto. Wewe unapenda William Ruto kushinda Nick Ruto ambaye anakula pesa ya Ruto. Wewe unapenda William Samoei Ruto kuliko June Ruto ambaye ni mtoto wa Ruto.
wewe unakula ya Sifuna. Unataka Sifuna.
Wewe unapenda William Samoei Ruto kushinda mama ya William Samoei Ruto ambaye hana tattoo ya William Ruto kwa mwili.
Haya, tumekuelewa.
Nimekuelewa.
There is no way.
Tumekuelewa.
There is no way unaweza ukadanganya
Point of order. Point
Wacha pia mimi
Wakenya kwa
of order,
nikuulize swali.
unapenda William Samoei Ruto kushinda family members wake.
point of order. Order, order
Hiyo ni
Thank you.
members.
ujinga.
Order
Thank you.
Nataka tutofautishe kati ya ujinga na siasa.
members.
Thank you.
Order members. Order, order.
Bwana Spika, kukiwa na campaign juzi, kukiwa na demonstration, kuna ghasia imeenda kwa demonstration imevaa nguo ya UDA. Wewe watu wa mafuta imepanda juu. Wewe unataka kwenda kwa yuko na unaenda kwa campaign kwa demonstration kama umevaa nguo ya UDA. Wewe unapenda UDA kushinda watu wa UDA. Wewe unapenda UDA kushinda Secretary General wa UDA. Wewe unapenda UDA kushinda party leader wa
Asante sana. Asante,
Bwana uloma
UDA.
tumekusikia bwana.
sana bwana. Leo.
Order, simama hapa, ngoja dakika moja.
Ngoja, nenda kwanza mjibe.
Cameraman.
Wewe ukisema kwamba huyu mwanamke amechora picha ya Mheshimiwa Ruto anampenda kuliko wazazi wake. Wewe hii ni jina gani?
Hii ni nini? We mpaka huyu jamaa anajiita Sifuna,
Hii jina gani? Wewe ni Sifuna?
Mimi ni Shirako.
amesahau kujiita Shirako.
Bwana,
Wewe ni Sifuna?
Eti Sifuna.
sasa nijibu.
Sasa wewe unapenda Sifuna,
Nataka kujibu.
Bwana, msiwe na ukabila bwana.
wewe unapenda Sifuna kuliko mama yake.
Msiwe na ukabila. Unapenda Sifuna kujiiko.
Wewe unapenda Sifuna kuliko watoto wake. Wewe unapenda Sifuna kuliko mama.
Kwa hivyo wewe leo wewe si Bena. Kwa hivyo leo wewe ni Sifuna.
Wewe ni Sifuna.
Mimi
Usikuwa hapana bwana.
Sasa yule mwanamke pia yeye alikuwa tuna uwezo wa kuchora tattoo ya Mheshimiwa Ruto kama hapa vile kama wewe.
Yes. Vile wewe umebadilisha jina yako ukajiita Sifuna.
asante, acha nikujibu.
Ah, bwana bwana.
Nataka nijibu.
Tusiwe na ubaguzi.
Siasa, siasa, boss wangu, my former boss, my former boss, Mandago, His Excellency Mandago, alisema siasa usiweke kwa roho.
Tusiwe na chuki. Which boss? Hiji normal. Nyinyi mnaweka kwa roho.
Mnaka kwa roho.
Mimi jina ya Sifuna sijaweka kwa ngozi. Jina ya Sifuna nimeweka kwa nguo, na sio Sifuna peke yake.
Naye aliweka kwa nguo.
Unasema kuwa sisi ndio Sifuna na nani na Shirako.
Wewe na nani?
Ikifika jioni, Bwana Spika, nikienda kulala kwa kitanda na bibi yangu, mimi natoa hii nguo.
Wewe nani? Wewe nani?
Nani anatoa hiyo nguo?
Unanielewa?
Mimi nakuambia chunga sana.
Sasa wewe mwenyewe unachukua tattoo unaweka kwa mwili, ukienda kulala unatoa je hiyo nini? Wakati unaenda kulala na bwana wako na umeweka tattoo ya mwanaume mwingine kwa mwili yako, unafikiria huyu mwanaume atafikiria nini?
Thank you very much.
Hey.
Bunge power.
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 Bunge power.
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 Kabla sijaendelea, nataka niambie Mheshimiwa Shirako, leo ukienda kwa nyumba uchunguze bibi yako. Usiende ukapata tattoo ya William Samoei Ruto.
Ya Mheshimiwa Ruto.
Tafadhali ukipata usimuue.
Ndatuma sugoi.
Usimuue.
Ndatuma sugoi.
Jambo la pili, siasa, wanasiasa wenyewe wanasema politics ni interest. Leo mimi naweza kupinga Barasa, kesho tukutane mahali tuzungumze, ni msupport. Kwa hivyo msiweke siasa kwa roho vijana. Majenzi, msijifanye kwamba nyinyi ndio mnajua siasa. Siasa ni mchezo hatari. Tuende polepole. Ukiona kwa Barasa kuna minofu, songa huko.
Ah.
Ukiona kule kwingine kuna minofu, good.
Ah. Ah. Ah.
Kwa sababu hata baba yetu Raila Amolo Odinga alikuwa anaona na zendikhalesa khulukuku na bandu
Ah.
Na watu wanakula minofu.
watu wanakula, wacha pia mimi nikule. Wacha mahali kuna chakula tukule, ikifika negotiation tuna negotiate. Lakini wewe unasema tu tunalinda ground, wale wanatembea kwa ndege, wewe unatembea miguu kutoka Mumias unaenda rally sijui Kisumu. Mwache upumbavu bwana.
Muache upumbavu. Kama mtu anakutaka amobilize ground, magari ikuje, ikuchukue, ikupeleke pale. Sio kukaa tu ovyo ovyo tu eti mimi ni mwana. Wewe ni Sifuna na nani?
Thank you.
Ba.
Mimi jambo la kwanza before niongee jambo lingine, nimefikiria mimi nataka kwenda kuweka tattoo.
Hebu inua mguu.
Ya bibi yako.
Nataka kwenda kuweka tattoo
Ya William.
Ya bibi yako.
Ya mtoto Mheshimiwa William Samoei Ruto, Charlene Ruto. Naenda kuweka tattoo ya naenda kuweka picha
Mbona usiweke ya Ruto?
Bwana sahi as we speak.
ya Charlene Ruto hapa.
Watu wenye wameweka tattoo wanaelekea 200,000.
Hizo ni AI wewe naye
Hakuna
Ndio nyinyi
pia.
AI.
mkuje mtuambia kwamba nimeweka tattoo ya Mheshimiwa ya Charlene Ruto kwa nini? Kama na mapenzi naye ni yangu na yeye. Mimi naweka picha ya Charlene Ruto hapa. Muje mnisaidie kukufa.
Na mtasika sana.
Saidia kukufa.
Jambo lingine bwana, watu wa one term mtajimba makaburi mpaka mtachoka, kwa sababu sisi tutaweka tattoo.
Wamama 1 million. Ni wengi.
Na sisi tunataka kufanya hivi. Signature. Saa hii signature kuonyesha kwamba wewe ni die hard wa Mheshimiwa Ruto na familia yake ni tattoo.
Ni tattoo.
Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, mahali popote huko, tutumie pesa, tutore matatu. Mabibi zetu wachore tattoo yako na sisi tunachora tattoo ya bibi yako na msichana wako Charlene Ruto. Jambo lingine, wale watu ambao walikuwa wanaandamana, hamukuwa na senses vizuri.
Hey,
Hamukuwa na gulu ya kuandamana. Mnaandamana mkisema Kasongo must go, sijui Ruto must go. Na huyu Mheshimiwa Ruto amechagua ministers. Kuna ministers wa nini wa nini wa nini, mpaka huyu minister wa Kawi Opiyo Wandayi. Nyinyi badala ya kuandamana mkisema Opiyo must go kwa sababu ameshindwa kufanya kazi, mnasema William Samoei Ruto must go. Kwani how many ministers hapa Kenya ambao William Samoei Ruto ametegua? Ni ministers wangapi? Yeye ako na macho mangapi ya kuangalia health, angalie education, angalie nini mambo na kawi, angalie sijui wapi, angalie wapi. Na amechagua wale ambao ni ministers na wako na PSs ambao inafaa wakuwa wanafanya hiyo kazi. Kwa hivyo nataka kuomba wananchi wa Kenya mniachie Ruto.
Nataka nikujibu.
Mjibu, jibu ghasia ya Ruto hii.
Mimi nauliza wewe Sangwenya, wewe mheshimiwa nani?
Sangwenya. Wa Ruto. Orat.
Ruto wakati anakujanga kuzindua kitu kama soko, hakuna waziri wa hiyo soko nataka aende azindue.
Good.
Wakati anakuja kuweka matransformer kuzindua stima, hakuna waziri wa stima. Wakati anakuja kufungua barabara, hakuna waziri wa barabara. Jibu hiyo. Wacha jibu kwanza.
Asijibu kwa sababu hana jibu.
Acha nikujibu.
Hana jibu,
Hana
Acha nikujibu.
atatoa wapi jibu?
jibu, hana jibu, hana jibu.
Umeulizwa, sio
Haya, hana jibu.
Umesema kazi, amesema kazi ya
Wakati ambapo Mheshimiwa William Samoei Ruto, His Excellency, anakuja kuzindua mradi wa soko, mradi wa nini hospitali, ni kwa sababu yule cabinet ambaye alishindwa kufanya hiyo kazi ambaye yeye alimuweka, yeye ameona kwamba hiyo sekta imelala na achukue maamuzi kwa mkono yake na kwa roho yake, akuje asindue hiyo mradi, kwa sababu yule cabinet number, yule CS ameshindwa kazi. Na kwa sababu wananchi mmeandamana kwa sababu ya mafuta, Mheshimiwa William Samoei Ruto ana mipango ya kutengeneza hiyo sekta ya kawi, kumfurusha ama kuweka pale mtu ambaye ana ushupavu na hiyo sekta.
Asante. Asante sana Bwana Prime Minister, umejibu vizuri. Na huyu Webo mtu mbaya amekuuliza swali mzuri, umeshindwa kujibu.
ameshindwa.
Wakati wewe umeoa mwanamke kwa nyumba, mwanamke ameshindwa kuzaa, sisi kama mandugu zako tutakuchekelea kwa hauna mtoto. Ni jukumu lako ama juhudi zako wewe kama mwanaume uende ukatafute mwanamke mwingine ambaye anaweza kazaa watoto ili waite jina lako. Kwa hivyo bibi yako akikosa kuzaa mtoto, hata wewe hauna mtoto. Ruto, ministers wako wakishindwa kufanya kazi, hata wewe umeshindwa kufanya kazi.
Ndio hiyo sasa.
Nataka kurudi sasa kwa mada yangu. Nataka kuzungumza na mtu anaitwa Papa Atwoli. Atwoli. Wewe nimezaliwa ukiitwa Atwoli. Ukiwa mzee Atwoli.
Ndio jina yake.
Sisi nyache njoli.
Ukiwa na nywele za white, saa hii uko na nywele za black.
Wenyewe Elanje Sifuna.
Papa Atwoli, nasikia saa hii umeanza kukusanya pesa ya kutengeneza concert hapa Bukhungu Stadium. Ati unataka kuleta Waluhya pamoja uwape mwelekeo. Atwoli, ni mwelekeo gani unapea Waluhya wakati wewe unaishi Narok?
Kama nani?
Atwoli, ni mwelekeo gani unapea Waluhya wakati boma lako hapa Musa hapa Joyland limemea nyasi mpaka kwa ukuta?
Watoto ni wazimu.
Atwoli, ni mwelekeo gani unapea Waluhya wakati boma lako kule Khwisero, kule Kisa limemea nyasi mpaka kwa gate? Atwoli, umepotelea kwa wanawake kule Narok, kwa wanawake wadogo.
Mwelekeo gani unapea Waluya? Kuna Waluya wanaishi Nairobi, kuna Waluya wanaishi Narok. Sasa mimi nataka kuambia Atwoli, wewe kusanya pesa ambayo unataka kukusanya kutoka kwa Ruto, kusanya pesa ambayo unataka kukusanya kutoka kwa Kotu, na ukifika hapa Bukhungu mwisho wa mwezi, Atwoli, kama hautasema kuwa Waluya wanafaa wafuate Sifuna, kama hautawaambia Waluya kuwa kiongozi wa Waluya ni Edwin Watenya Sifuna, ni afadhali ukae kule Narok ili bibi yako mdogo aendelee kukumasaji kule. Sisi saa hii wananchi ndio tunapeana mwelekeo kwa viongozi. Na Kakamega, hata Oparanya amesema kuwa Kakamega imeshift. Kakamega iko kwa Linda Mwananchi. Na kuuza William Samoei Ruto hapa Kakamega ni kama kuuza pork kule Saudi Arabia. Nikimaliza hapo Bwana Speaker, nataka nirudie, nataka nijibu Prime Minister hapa. Anaongelea mambo ya fuel, anatetea Ruto. Ati mafuta imepanda, ati Ruto anakuja kuweka minister mwingine. Mimi nataka kuuliza Bwana Prime Minister, Ruto akiweka minister, minister ndiye anachagua bei ya mafuta. Juzi kumekuwa na watu ambao wamefungwa, wameachishwa kazi. Minister alikuwa anajua nini kilikuwa kinaendelea? Shida ya mafuta hapa Kenya ni kwamba government of Kenya imekuwa broker ya mafuta badala ya kukua marketer ya mafuta. Bwana Speaker, unaona kule Turkana tuko na Tullow Oil. Tuko not Tullow Oil, tuko na oil kule Turkana. Kulikuwa na kampuni ilikuwa inaitwa Tullow Oil. Ile kampuni Kasongo aliifukuza. Baada ya kufukuza ile kampuni akaweka Gulf Energy. Bwana Speaker, ukisikia G2G, Gulf Energy ndio inatoa mafuta kule Saudi Arabia ikileta hapa Kenya ikiuzia Wakenya. Na hii Gulf Energy ndio inachimba mafuta Turkana, ikishachimba mafuta Turkana inapeleka Saudi Arabia, wanafanya refinery huko, wakishafanya refinery inakuja inauzia Wakenya the finished product. Sasa mimi nataka kuuliza aje, tutatoaje mafuta hapa Kenya tupeleke Saudi Arabia? Kampuni moja hiyo hiyo Gulf Energy ndio inachimba mafuta hapa, inapeleka Saudi Arabia, ikifika Saudi Arabia inatuuzia sisi wa Kenya. Alafu mnasema bei ya mafuta ati kuna minister mwingine anakuja kushukisha. Wakenya si wajinga bana.
Nataka kuuliza swali. Mimi nikiwa head teacher wa shule, sifunzi subject zote. Subject ya Kiswahili imefanya vibaya, ni nani nafaa laumiwe? Ni mimi head teacher?
Head teacher.
Mimi ndo nafunza hiyo subject.
Head teacher.
Mimi nawaongoza, nawaambia bwana, fanye, ongezeni mkazo kidogo, fanya hivi, fanya hivi. Manake hata yule mwalimu ambaye anafunza hiyo subject sio mimi nilimfunza, hakuja funza hiyo subject. Kwa hivyo wananchi wa Kenya, hii nchi yetu ya Kenya ni kubwa. Hii malalamishi ambayo mnaweka ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, hata yeye anajaribu, hata Mheshimiwa Ruto anajaribu. Nikirudi hapa nyumbani, nataka kupeana onyo kwa wanasiasa wa Kenya na sana wanasiasa wa Kakamega County. Tafadhali muunde mikutano zenu kama Sifuna, muadresie huko watu. Mambo ya kupata nafasi katika matanga ya kutusi watu, tabia ya kupata nafasi katika matanga ya kupiga watu wengine. Nataka kuomba serikali ya Kenya na serikali ya kaunti ya Kakamega, muache hiyo tabia. Undeni mikutano zenu, muunde mikutano zenu ambazo mtaita wananchi mwahutubie huko. Mambo ya kupata opportunities kwa matanga ya mufiwa, nataka kulaani hicho kitendo. Kwenye matanga ni mahali pa kupeleka rambirambi za pole, sio mahali pa kwenda kusema kwamba mimi nafanya hivi, wewe unafanya hivi. Hiyo ita mkutano wako mwenyewe. Na Mheshimiwa Atwoli, hiyo upumbavu nataka kuleta hapa Bukhungu hapa. Nakwambia hapa kula kupe shoboko. Tutakuchapa hapa. Hiyo mpumbavu nataka kuleta hapa Bukhungu Atwoli, tutakutandika. Kwa sababu miaka ngapi umekuwa katika uongozi? Wewe umekuwa Secretary General wa COTU miaka ngapi? Wewe ndio dikteta number 1 Mheshimiwa Atwoli nchini Kenya. Hujawahi achilia nafasi yako, watu wengine pia nao wakalie hiyo nafasi, wasikie vizuri, waone mabibi wengi vile wewe ulioa.
Asante. Asante sana bwana kwa kukubali mara ya kwanza kuwa Edwin Watenya Sifuna hategemei matanga kuuza sera zake. Edwin Watenya Sifuna ambaye ni the sixth ama seventh
Hatari.
president of Kenya, yeye anaunda mkutano yake mwenyewe.
So bwana president wa namba ngapi?
Mimi nimekubali. Na mimi nataka kusisitiza kwa Atwoli, Utapigwa viboko hapa Kakamega County. Tutakutandika viboko hapa Bukhungu Stadium. Tutakukaribisha kuja uongee na uongee kile kitu ambacho wananchi wa Kakamega wanataka. Ukikuja kutuambia mambo ya William Samoei Ruto hapa, kuna kuchapa fikongo bwana, tutakutandika Atwoli. Kuja tuna bouncer wengi ka 25. Lakini usije kutuambia mambo ya William Samoei Ruto hapa. Usikuje kutuambia mambo ya William Samoei Ruto hapa. Nikitoka hapo Bwana Spika, nataka nizungumzie ile maneno ambayo imetendeka kule huko Nairobi. OCS mmezoea kutumika vibaya. OCS, you are the officer in charge of a station. Wewe ndio in charge, you are the one who is answerable. Sasa kuna OCS kule Nairobi, badala ya kugongesha mtu kwa ukuta venye waligongesha Ojwang, yeye hakutaka kwenda remand, akaamua kusimama na wananchi, aka release 64 demonstrators. Alafu bwana Spika, huyu jamaa anashikwa anapelekwa kwa police station Lang'ata. Mimi nataka kuuliza, which criminal offense did this OCS commit to warrant him to be put in the cells? Bwana, mimi nataka kuambia maaskari wa hii Kenya, usikubali, don't accept to go on bed with the government, because either way watakutema. Ukilala nao kwa kitanda watakutema, usipolala kwa kitanda watakutema. Ukilala nao kwa kitanda wakuteme, wananchi hawatasimama na wewe. Lakini ukikataa kulala nao kwa kitanda wakuteme, wananchi watasimama na wewe. Mimi nataka kusema huyu Mluya wetu mwenye ameshikwa akawekwa Lang'ata, wakamwaras mpaka pressure ikapanda, eti kwa sababu amekataa kufanya maneno ya uhuni ya government. Kongole kwako Bwana Angoya. Mwalimu wangu wa physics alikuwa anaitwa Mr. Angoya. Angoya ni watu ambao wako principled. Police officers in Kenya do not accept to be used by this regime. Ule jamaa wa Central Police mwenye aliua Ojwang sasa ako wapi? Sana kula maharagwe, sasa amevaa kunguru. Sasa mimi nasema kuwa Wakenya wataendelea kusimama na polisi ambao wanasimama na haki ya Wakenya.
Amen.
Na polisi msikubali kutumika na serikali bwana.
Bwana, imetosha bwana.
Don't be used by the government.
Thank you.
We shall stand with the OCS, Mr. Angoya, until the last minute.
Ngoja takamani.
Mukisema ya kwamba serikali nini, huyu Angoya ameshikwa kwa sababu anatetea haki ya serikali ya mwananchi.
Serikali ya mwananchi.
Huyu jamaa, wale watu walikuwa na protest. Walikuwa na protest nani? Wana protest kwa sababu ya Ruto. Wanampinga Ruto. Hao watu walishikwa kwa sababu ya kuprotest mambo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Wanapinga Ruto mafuta. Kwa hiyo Ruto ni mafuta.
Mafuta, mambo ya mafuta kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Sasa huyu jamaa kiachilia, ako upande wa Ruto ama ako upande wa vitu vinyangarika? Yeye aliachilia wale watu ambao walikuwa wanaandamana na wakashikwa na polisi ambao hawajui sheria mzuri, na huyu OCS akawaachilia kwa sababu ameona hawakuwa
Wishira kameenda wapi? Mimi nataka kuuliza, au watu wanavunja matuka za watu wakibeba vitu, polisi wafanya aje? Polisi wasaidie kubeba vitu ama polisi ifanye nini? Watu ambao wanapata mtu amepaki gari yake hapo, wanawasha moto kwa gari ya mtu, polisi ikishika huyo mtu, je, ni makosa?
wanachoma
Ama polisi isaidie huyu mwananchi kuwasha gari ya mtu? Hata kama ni maandamano, tunaandamana juu ya mafuta. Gari ya mwenyewe imekufanya nini? Duka la mtu ana hustle limekufanya nini?
nini?
Hiyo sio duka la William Ruto, hiyo sio duka la serikali. Ni mtu kama wewe ambaye pia yeye haujui ya kumrengo gani. Nyinyi mnaenda mnavunja matuka, mnabeba vitu. Na for the first time niseme kongole kwa Wajaluo. Wajaluo mmerefuka. Kuna mahali Biblia inasema King Uzia alipokufa nalimuona Mungu. Tafadhali Wajaluo mmefunguka macho na mmerefuka. Maandamano haisaidii chochote. Maandamano huleta hasara na kufanya economy kuzidi kupanda kuliko vile mnafikiria.
Whatever.
Na sisi tunamaliza bunge siku ya leo, tafadhali.
La mwisho. Kuna la mwisho.
Karibu.
La mwisho kabisa tufunge Bunge la Mwananchi Western Edition. Baba Raila Amolo Odinga, amuka, tumebeba kikombe.
Thank you.